Karibuni kwa ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe tena. Wangapi wako na furaha? Halo, naona wengine hawana furaha. Katika Waebrania 4 mstari wa 9 andiko linasemaje? Sikujibu wote. Nasikia watu wawili ndio wanasema. Yeah? Imesalia raha ya Sabato kwa watu. Si leo ni Sabato? Si ni siku ya raha? Sasa ningependa niguze katika historia kidogo, na pia Mungu katika mipango yake huwa anapanga aje. Hebu nisaidie kwanza, kitabu inaitwa Ufunuo sura ya 11 anza mstari wa 10. Ufunuo sura ya 11 anza mstari wa 10 mpaka 13.
Inasema hivi: nao wakaao juu ya nchi wafurahi juu yao.
Ehe. Mpe mic. Mic iko wapi? Maisha betri.
Hapana.
Eh.
Umebadilisha saa hii. Waimbaji ndio.
Iko wapi?
Utapeleka wapi na itafika huko mbele?
Inasema Ufunuo 11 mstari wa
Ehe. Anzia mstari wa 10.
10 inasema, nao wakaao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia.
Kwa hivyo tunaambiwa hapo hao wakaao juu ya nchi walifurahi juu yao. Ukisikia juu yao, utakaposoma kutoka nyuma yake utaelewa kuna walio ama kuna jambo fulani ambalo linazungumziwa, si ndio?
Ndio.
Ehe.
Inasema nao watapelekeana zawadi wao kwa wao,
Kwa hivyo watasherekea kwa kupeana zawadi wao kwa wao,
kwa kuwa manabii hao wawili
kwa sababu manabii hao wawili
waliwatesa wao wakaao juu ya nchi.
waliwatesa wao wakaao juu ya nchi.
Na baada ya siku hizo tatu unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia.
Ehe, ehe, ehe. Kwa hivyo utakaposoma kutoka nyuma, kile kinachozungumziwa ni ile mizeituni miwili ama wale mashahidi wawili, si ndio? Kwa hivyo wale mashahidi wawili tunaambiwa vizuri kwamba kwa siku tatu na nusu, siku tatu na nusu kwa unabii inasimamia nini?
Ndiyo. Miaka 1260.
Siku tatu na nusu, siku tatu na nusu,
Miaka
siku tatu na nusu, miaka 3 na nusu, si ndio? Ndio ukisoma mstari wa pili inazungumzia siku 1260.
60
Sasa hiyo ni tofauti na hiyo inazungumziwa hapo. Kwa hivyo tunazungumzia siku tatu na nusu ambayo ni sawa na miaka 3 na nusu.
na nusu.
Kwa hivyo miaka 3 na nusu hao mashahidi wawili walifanyaje? Waliangamizwa kabisa. Ehe.
Inasema na baada ya siku hizo tatu unusu,
Baada ya siku hizo tatu na nusu,
roho ya uhai itokayo kwa Mungu
roho ya Mungu itokayo kwa Mungu,
ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama.
ehe, twende,
Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku.
ehe, eh,
Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama.
ehe, teremuka,
Na katika saa ile palikuwa na tetemeko kuu la nchi, na sehemu ya 10 ya mji ikaanguka, wanadamu 7,000 wakauawa.
ehe, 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 unasikia? Ehe.
Wanadamu 7,000 wakauawa katika Tetemeko lile, na waliosalia wakaingiwa na hofu wakamtukuza Mungu wa mbingu.
Ehe. Kwa hivyo zile siku 3 na nusu ambayo ni sawa na miaka 3 na nusu, kuna majanga yalifanyaje?
Yalifanyika,
Yaliwakumba. Baada ya yale majanga kuwakumba, kuna baadhi ya watu walifanyaje? Walikufa.
walikufa.
Sasa wale waliosalia wakamtukuza Mungu, wakamtukuza Mungu.
Mungu
Kwa hivyo kwa kile kipindi cha siku 3 na nusu ama miaka 3 na nusu, wale waliokuwepo tunaona wakisherehekea kwa sababu ya kuiangusha ile kweli.
kweli,
Sasa leo tuko na swali tunaulizana. Unajua wakati mambo fulani yanafanyika katika dunia, si kuna watu wanaweza uliza, na Mungu yuko kweli? Si ni kweli?
ndio,
Mfano, tunajua kipindi cha siku 1260 ambayo inaitwa the Dark Ages, si ndio?
ndio,
Biblia inasema kwamba kweli ya Mungu ilikanyagiwa chini, si ndio?
ndio, ndio,
Sasa wakati kweli ya Mungu inakanyagiwa chini, Mungu hakukuwa
alikuwa
na mbona aliruhusu kweli hiyo ikanyagiwe chini?
unabii utimie,
Very nice. Unabii ufanyaje?
utimie,
Utimie. Kwa hivyo lazima kile kilichonenwa kifanyaje? Ndio Yesu akasema vizuri ya kwamba ni rahisi maneno yaliyo katika dunia yafanyaje?
kitimie, yatimizwe,
Yapite, lakini neno la Mungu halitapita, lazima litafanyaje?
itimie,
Litatimia kama lilivyo.
litimie,
Sasa kwa mujibu wa maandiko hayo, tunapoangalia katika roho ya unabii tunapata kwamba kuanzia Novemba mwaka 1799 kunakuwa na kitu inaitwa mapinduzi ya Ufaransa, si ndio?
ndio,
Mapinduzi haya ya Ufaransa ndio yalisababisha Biblia kufanyaje?
kupotea,
Kukataliwa kabisa, si ndio?
ndio.
Lakini kumbuka si hao tu, si kulikuwa na siku 1260. Hebu nisomee mstari wa pili. Wa pili ama watatu, watatu.
Inasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia.
Ehe. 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 Unaona? Kwa hivyo katika siku 1260 mashahidi hao wawili wakatoa nini?
Unabii, magunia,
Lakini hali wamevikwa. Ukisikia mtu amevikwa magunia ni rahisi hivyo? Ni katika hali ngumu, katika hali ngumu.
taabu ngumu,
Kwa hivyo neno la Mungu, in fact katika historia sisi wote tumesoma tukaelewa kwamba Biblia haikuwa inaruhusiwa mtu yeyote kuwa nayo. Unaona?
ndio,
Haikuwa imeruhusiwa mtu yeyote kuwa nayo. Kwa hivyo katika kipindi hiki cha historia tunaona Biblia vile inavyokataliwa, lakini baada ya yale majanga tunaona kwamba baada ya kukubali kwamba kuna Mungu, baadaye Biblia ama baadaye vyama vya kutafsiri Biblia vikaanza kufanyaje? Kuongezeka katika dunia, si ndio?
ndio,
Lakini mpango wa shetani ulikuwa ni kwamba shetani alitamani sana kuvuta kweli ya Mungu katika akili za watu, katika akili za watu.
za watu
Lakini Mungu amefanya juhudi zake ili kuinua kweli ile ambayo ilifanyaje?
ilikanyagiwa.
Ilikanyagiwa chini. Unaona? Sasa nimeuliza vizuri, mbona majanga ama machafuko yanapofanyika katika dunia ina maana kwamba hakuna Mungu ama mbona yafanyike na Mungu yupo?
Unabii utimie.
Unabii utimie. Sasa msomaji, hebu nisaidie kitabu inaitwa Warumi. Warumi 9 anza mstari wa 11.
Inasema Warumi 9:11.
Ehe. Warumi 9 anza 11.
Inasema, kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto,
Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto,
wala hawajatenda neno jema wala mbaya,
kwa hivyo kabla hawajatenda neno mzuri wala baya,
ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua,
Ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua,
Si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye,
si kwa sababu ya matendo, si ndio?
Ndiyo, aitendaye.
Bali kwa nia yake aitendaye. Ehe.
Aliambiwa hivi,
Aliambiwa hivi, huyu anayeambiwa ni Rebeka. Ehe.
mkubwa mkubwa atamtumikia mdogo,
Ehe, mkubwa atamtumikia mdogo,
kama ilivyoandikwa,
kama vile ilivyoandikwa,
nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia.
nimempenda Yakobo, bali Esau nimefanyaje?
Nimemchukia.
Achia hapo kidogo. Sasa maandiko yanasema Mungu amempenda nani?
Yakobo.
Yakobo. Na amemchukia nani?
Esau.
Esau, si ndio? Lakini kutoka juu imesema watoto hao wawili wakati wamezaliwa, kabla hawajatenda neno baya wala mzuri, Mungu anafanya aje?
Ndiyo,
Anajichagulia ili kusudi lake lifanyaje?
anamchagua.
Lisimame. Swali, Mungu akuna udhalimu? Mbona anachukia mmoja na anapenda mwingine? Teremka na andiko.
Inasema, tuseme nini basi?
Ehe. Tuseme nini basi?
Kuna udhalimu kwa Mungu?
Kuna udhalimu kwa Mungu?
Hasha!
Paulo anasema hapana. Ehe.
Maana amwambia Musa,
Maana amwambia Musa.
nitamrehemu yeye nimrehemuye,
Kwa hivyo Mungu anarehemu yule anayemrehemu yeye. Ehe.
nitamhurumia yeye nimhurumiaye.
Anahurumia yule ambaye mwenyewe ameamua kumhurumia.
Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye,
Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye
wala wa yule apigaye mbio,
wala wa yule apigaye mbio,
bali wa yule arehemuye, yaani Mungu.
bali wa yule arehemuye, yaani nani? Kwa hivyo Mungu ndiye mwenye kurehemu na yeye ndiye anayejichagulia anataka nani.
Mungu nani?
Teremka na andiko.
Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao
Sikiliza vizuri. Kwa maana maandiko yanasema juu ya Farao.
ya kwamba
Kidogo, weka hapo kamba kidogo, nikuoneshe kitu. Hebu nifungulie kitabu inaitwa Kutoka. Kutoka 5 mstari wa 2.
inasema Kutoka 5:2, Farao akasema,
Ehe. Farao akasema,
Bwana ni nani hata nisikize sauti yake
Bwana ni nani hata niisikilize sauti yake
na kuwapa Israeli ruhusa waende zao?
na kuwapa Waisraeli ruhusa waende zao? Unasikia swali ya Farao?
Ndiyo.
Anauliza Bwana ni nani?
Ni nani?
Kwa hivyo ina maana kwamba Farao hamjui nani?
Mungu.
Hamjui Mungu, si ndio?
Ndiyo.
Sasa swali linakuwa hivi. Farao ni mwanadamu, si ndio?
Ndiyo.
Haya, inawezekanaje akose kumjua Mungu? Ni nini imesababisha Farao akose kumjua Mungu? Hiyo ni swali, si ndio?
Ndiyo.
Sasa rudi pale kwa Warumi mahali umekuwa. Tuone nani anasababisha mtu aidha akubali ama akatae. Mahali ulikuwa.
Inasema, kwa maana maandiko yasema juu ya Farao
Ehe. Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba
ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi ili, nilikusimamisha kwa kusudi ili
ati, kwa hivyo Mungu alimsimamisha nani?
Farao,
Kwa kusudi hili, si ndio?
ndiyo, ili nionyeshe nguvu zangu kwako,
Ehe. Ili Mungu aoneshe nguvu za nani? Zake kwa Farao.
zake kwa Farao.
Kwa hivyo unaona nani alifanya moyo mgumu kwa Farao? Si ni Mungu?
Mungu. Ndiyo.
Haya, teremuka.
Jina langu likatangaza katika nchi yote,
Ili jina la Mungu likatangazwe.
katika nchi yote.
Teremuka.
Basi kama ni hivyo, atakaye kumrehemu umrehemu, na atakaye kumfanya mgumu umfanye mgumu.
Basi. Ehe. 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 Eh. Kwa hivyo unaona nani anayefanya mtu akuwe mgumu ama ni nani?
Mungu.
Si ni Mungu?
Ndiyo.
Wewe utaweza? Halo.
Halo.
Tuko pamoja kweli?
Ndiyo.
Haya, hebu nisomee Isaya 10:5. Kwa hivyo Farao, kumbe ugumu ule aliyokuwa nayo hata kutomjua Mungu, sio yeye aliamua, ni Mungu alifanyaje?
Ameamua.
Ili kusudi lake lifanyaje?
Litimizwe,
Litimizwe na jina lake litukuzwe, ili aoneshe nguvu yake juu ya Farao, juu ya Farao.
litukuzwe. Farao.
Soma.
Inasema Isaya 10:5, ole wake Ashuru,
Ehe. Ole wake Ashuru.
fimbo ya hasira yangu,
Ati Ashuru ni fimbo ya Mungu, ni fimbo ya hasira ya Mungu. Ehe.
ambaye gongo lililoko mkononi mwake ni ghadhabu yangu.
Ambaye gongo lililoko mkononi mwake ni ghadhabu ya Mungu. Ehe.
Nitamtuma juu ya taifa lenye kukufuru,
Atatuma mfalme wa Ashuru juu ya taifa lenye kukufuru.
nitampa maagizo juu ya watu wa ghadhabu yangu,
Ati atampa maagizo.
juu ya watu wa ghadhabu yangu.
Ukisikia watu wa ghadhabu yangu, Mungu anamaanisha wale watu ambao wako na kweli yake wala hawafanyi nini? Hawaitii, si ndio?
Hawaitunzi. Ndiyo,
Tukiangalia Waisraeli zamani walipewa maagizo na maagano ya Mungu na ibada ya Mungu, si ndio?
ndiyo.
Lakini Waisraeli hawa wanamwacha Mungu na wanaungana na mataifa mengine, jambo ambalo Mungu hakulitaka.
Mengine
Sasa Mungu anasema mfalme wa Ashuru ni fimbo ya ghadhabu ya kwa taifa ambalo limekufu.
yake kufuru.
Teremuka.
Nitampa maagizo yangu juu ya watu wa ghadhabu yangu, ateke nyara na kuchukua mateka na kuwakanyaga kama matope ya njiani.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini hivyo sivyo akusudiavyo mwenyewe.
Eh. Sikiliza kwanza. Sasa Mungu anasema, lakini kumbe huyu mfalme wa Ashuru sio hivi alikuwa anafanya nini? Anakusudia.
Anakusudia
Halikuwa lengo lake, si ndio?
ndiyo
Lakini Mungu amemfanya ili afanye nini?
awe fimbo ya hasira yake ya Mungu.
Awe fimbo ya hasira ya Mungu. Twende.
Wala sivyo
Ehe.
moyo wake uwazavyo,
Wala si hivyo moyo wa mfalme wa Ashuru unavyowaza. Ehe.
maana katika moyo wake
Maana katika moyo wake.
akusudia kuharibu na kukatilia mbali mataifa, wala si mataifa machache.
Ehe. Ehe. Twende.
Maana asema, je, wakuu wangu si wote wafalme?
Eh. Je. Ehe.
Je, Kalno si kama Karkemishi?
Ehe.
Hamathi si kama Arpadi?
Twende.
Samaria si kama Dameski?
Ehe.
Kama vile mkono wangu ulivyofikiria falme za sanamu.
Kwa hivyo kitu ya kwanza unaona mfalme wa Ashuru anaanza kujiinua, si ndio?
Ndiyo.
Lakini initially ilikuwa lengo lake.
Hapana.
Sasa ni kwa nini ameanza kujiinua? Kwa sababu unaona utakaposoma hii habari vizuri utapata mfalme wa Ashuru anaanza kushindana na Mungu.
Mungu.
Anaanza kushindana na Mungu, si ndio?
Ndiyo.
Lakini Mungu ametueleza vizuri hapo juu kwamba halikuwa kusudi lake.
Lake
Halikuwa kusudi lake. Na sisi tumeelewa vizuri ya kwamba ili kusudi la Mungu lisimame, jina la Mungu litukuzwe, ni lazima jambo fulani lifanyike ili utukufu wa Mungu ufanye nini?
ufanyike.
Uonekane. Si ndio?
Ndiyo.
Si tumeona, ndio maana nikatumia yale maandiko ya Ufunuo. Wakati Ufaransa inakanyagia katika sehemu ya pili neno la Mungu, baadaye tunaona wanasherehekea, wanapeana zawadi, wakisherehekea anguko la ukweli wa Mungu na kutangaza kwamba wamefanya uchunguzi na kujua hakuna Mungu, hakuna Mungu, si ndio?
Zawadi wa Mungu. Mungu. Ndiyo.
Sasa baadaye tunaona wanaingia katika machafuko. Si wamesema hakuna Mungu, wanaingia katika machafuko.
Ndiyo.
Hebu nisaidie 1:28 Warumi.
Machafuko.
1:28 Warumi.
Inasema Warumi 1:28 inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
Watu walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa,
na hivyo Mungu akawaacha wafuate akili zao zisizofaa.
wayafanye yasiyowapasa.
Wayafanye yasiyowapasa,
Wamejawa na udhalimu wa kila namna,
wamejaa ghadhabu ya kila namna.
uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na usuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia baya, wenye kusengenya, wenye kusinzia, wenye
Ehe. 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 Wako na nia mbaya, ni wenye kusengenya. Ehe.
Kusingizia.
kumchukia Mungu.
Achia hata hapo.
Kwa hivyo unaona mpaka imesababisha wakafanyaje? Wakamchukia Mungu.
Wakatenda dhambi.
Unaona?
Ndiyo.
So, hebu nisaidie kwanza kitabu inaitwa Yuda. Yuda 1 anza 10 mpaka 13.
Inasema Yuda 1:10, lakini watu hawa huyatukana mambo wasiyoyajua
Ehe. Watu hawa wanayatukana mambo wasiyoyajua.
na mambo
Na tunaona vizuri kwamba Novemba mwaka 1799 wakati ya mapinduzi ya Ufaransa, Ufaransa inatangaza hakuna Mungu, wakidai kwamba wamefanya utafiti na wakagundua hakuna Mungu.
Mungu. Mungu Na mambo wayatambuayo kwa asili, wajaribu kwayo kama wanyama wasio na akili.
Teremka na andiko. Ehe. Wanafanana hata na wanyama wasio na akili. Ehe.
Ole wao, kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini
Ole wao, kwa sababu walienda katika njia ya Kaini
na kulifuata kosa la Balaamu
na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira,
pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora.
nao wameangamia katika maasi ya Kora.
Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo.
Ati watu hawa ni hatari katika karamu zenu zenye upendo.
Upendo walapo karamu pamoja nanyi.
Ehe. Kidogo niulize, wewe unafikiri katika dunia ni wakina nani neno upendo linadhihirishwa kwao? Hello. Si ni watu wa Mungu? Kwani huko kwingine kuna upendo? Ama namna gani? Watu wa Mungu ndio wako na upendo, lakini huko kwingine hakuna upendo. Hakuna upendo? Hakuna upendo.
Upendo.
Nakumbuka upendo ni zawadi kubwa sana ya Mungu kwa watu wake, kwa sababu usipokuwa na upendo hauwezi kuwa wa Mungu. Si ni ukweli?
Ndiyo.
Mungu anasema yeye ni mwenye upendo, yeye ni mwenye upendo.
Upendo
Na hata Yesu anatuambia sisi tupendane sisi kwa sisi, sisi kwa sisi.
kwa sisi.
Kwa hivyo hiyo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Teremka.
Inasema wakiwajilisha pasipo hofu, ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwayo na upepo, ni miti iliyopukutika isiyo na matunda,
Ehe. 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 Kwa hivyo ni watu ambao hawana mazao mazuri, si ndio?
ndiyo, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa, ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika
Ehe. Twende. Ehe. Achia hapo. Sasa tunapoangalia watu walijiingiza katika mambo ambayo hawajui na wakayasherehekea wakidhani wanafanya vizuri.
vizuri.
Kuna wimbo Rose Muhando aliimba zamani akisema dunia inaungana kusherehekea dhambi. Sikumbuki ilikuwa inaimbwa aje, lakini dunia inaungana na kufanya haraka kusherehekea dhambi. Unaona? Soma hapo hapo mstari wa 17.
Inasema bali ninyi wapenzi,
Ehe. Sasa tunaambiwa bali nyinyi wapenzi,
yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo,
yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba
ya kwamba waliwaambia ya kuwa
waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho.
wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki.
Ngoja kidogo. Biblia inasema wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhia.
Kudhihaki.
Wakati wa mwisho umeanza lini?
1798.
1798, baada ya mamlaka ya mpinga Kristo kufanyaje?
8 Kuanguka.
Kuanguka, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo wakati wa mwisho watu wenye dhiaka watafanyaje?
Watadhihaki.
Watakuwa.
Watakuwa, si ndio?
Ndio.
Unajua 1799 si ni karibu tu, si ni jirani ya 1798?
Ndio.
Unaona? 1799 si ni jirani ya 1798?
Ndio.
Kwa hivyo watu wenye dhiaka watafanyaje?
Watakuwako
Watakuwako, ehe.
wakizifuata tamaa zao Za upotevu.
Twende.
Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu, wasio na roho.
Ehe. Twende. Ehe.
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana
Bali nyinyi wapenzi, Ehe. Kwa hivyo sisi tunaambiwa tujijenge juu ya imani yetu Ehe.
yetu iliyo takatifu sana
Iliyo takatifu sana
na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Ehe.
Jilindeni katika upendo wa Mungu,
Tujilinde katika upendo wa Mungu,
huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo
huku tukingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo
hata mpate uzima wa milele.
hata tupate uzima wa milele.
Wa milele.
Kwa hivyo watu wa Mungu tumeahidiwa uzima wa milele, uzima wa milele.
Wa milele.
Lakini ili tuufikie uzima wa milele lazima kuna barabara
Tunapita.
tunapita. Na sasa barabara hiyo iko na milima, iko na mabonde, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo ukiwa safarini lazima tu focus, si ndio?
Ndio.
Si ukipanda ukitaka kwenda Kisii unajipanga na fare kwa mfuko, unafika Nairobi country bus, ama utachukulia hapa, siku hizi wanachukulia, si ndio?
Ndio. Ndio.
Halafu unalipa fare yako, destination ni Kisii, si ndio?
Ndio.
Lakini si ili ufike Kisii kuna barabara unapita, unaweza pita ufike pale Mai Mahiu upate imekatika, ama nadanganya? Si unaweza pata imekatika.
Ndio.
Sasa ukipata imekatika, umefika Kisii?
Hapana.
Haujafika. It is either uendelee mbele uende kudaiba, utafute njia nyingine, lakini destination ni wapi?
Kudaiva. Kisii.
Kwa hivyo njiani kuna nini?
Milima na mabonde.
Kuna milima na mabonde, kuna mambo mengi utakutana. Kwa hivyo lazima tujitie moyo, si ndio? Lakini sasa tunapoangalia, najua tunajifunza mambo mengi sana. Jana mtu akawa ametoa pointi fulani akisema hivi, wazungu ndio wameleta Biblia Afrika. Kwa hivyo ati kabla ya wazungu hakukuwa na nini? Na Biblia. Unasikia hiyo maneno? Lakini mimi nikiangalia historia ya neno la Mungu kama ilivyo, sioni hata mzungu akitokea hapo, sioni. Wanakuja kutumika baadaye. Unajua anatumia ile kitu ya missionaries, si ndio?
Ndio.
The first missionary alifika East Africa lini? Hello?
Halo.
Is it 1906? Kitu 1906, si ndio? Kitu kama hiyo. Walimu.